Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Happy Valentine's Day. Hakika upendo unaleta faraja, upendo unaleta amani, upendo unaleta siku za kuishi kwa mwanadamu. So chochote kile ambacho unakifanya, kifanye kwa upendo na kwa dhati, kitakuwa successful in life. Mi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Okay, na leo kwenye Valentine tunazo zile story tano kali. Ya kwanza inatoka kwa legendary icon Bob Marley, rest in peace. Filamu ya One Love tayari imekwisha toka. Ladies and gentlemen, miongoni mwa watu ambao kiukweli wamegusa maisha ya watu hususan kwenye uimbaji wa ngoma zake, huwezi kuacha kumzungumzia Bob Marley. Ni kama icon wa muziki wa reggae duniani kote. Bob Marley ambaye ameshine na ngoma kama One Love, ngoma kama Is It Love, ngoma kama Woman na nyingine nyingi ambazo zilishika patamu kwa miaka mingi nyuma iliyopita na bado zikiendelea kusikika kwenye radio ama kwenye television, zinaendelea kukonga nyoyo za mashabiki wa muziki wa reggae duniani kote. Hakika Bob Marley katika filamu hii ya One Love itagusa maisha yake mwenyewe binafsi, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao mambo mengi yalikuwa yamefichwa kuhusiana na maisha yake yanakwenda kuzungumzwa katika filamu hii, ikiwemo kama ni moja kati ya watu ambao alishawahi kufanya kazi kwenye kiwanda. Je, unalifahamu hili? Utaisikia katika filamu na kuitazama kwenye filamu ya maisha ya Bob Marley ya One Love. Nyingine ni kuhusiana na maisha yake ya utabiri. Huwezi kuamini katika filamu hii Bob Marley alikuwa na uwezo wa kumwangalia mtu kwenye kiganja chake na kuhisi maisha yake yanakwenda na kwa namna gani, ama mwenendo wa maisha yake kwa hapo baadaye utakuja kuwa nani. Alikuwa ni kama sehemu ya watu ambao ni watabiri. Hili mimi nilikuwa silijui, lakini katika filamu hii ya maisha ya Bob Marley utaweza kuitazama na kuweza kufuatilia. So rest in peace kwa Bob Marley and One Love leo hii kwenye Valentine's Day. Alright, story ya pili inakwenda kwa Paula Kajala. Oh. Kulikuwa na tetesi huku nyuma nyuma zilikuwa zikielezea kwamba Paula ni mjamzito kweli. Kwa video hii ambayo tumeona kwenye mtandao, anaonekana kabisa ni kama ni mdada ambaye amekuwa ametanuka kidogo. Kwa wale ambao wanajua dalili za mtu ambaye ni mjamzito, je, ukitazama video hii ya Paula ni kweli ni mjamzito? Hebu itazame hii video. Haya, kama ni kweli, hongera kwa Mario. Najua as soon as possible utaweza kupata mtoto, lakini hatujajua kama ni boy ama girl. So hongera kwa Paula. Alright, story ya tatu inakwenda kwa Bahati pamoja na Diana. Hii ni moja kati ya couple ambayo ina nguvu kubwa sana Afrika Mashariki. Bahati ni miongoni mwa wasanii maarufu ambao walianza kwanza kuimba muziki wake kwa muziki wa Injili. Alianza kama muziki wa Injili na alipata airtime kubwa sana kwenye vituo mbalimbali vya radio pamoja na television huko nchini Kenya. Lakini Bahati mara tu baada ya kumpata Diana, kiukweli historia ya maisha yao yamekwenda kutengeneza upendo na kupata watoto, lakini ni moja kati ya couple ambayo inatazamiwa sana nchini Kenya kwenye msimu huu wa Valentine's. Sasa tazama video hii kati ya Bahati pamoja na Diana, na wanayo kabisa special show yao, reality TV show ambayo inaonyesha maisha ya Bahati kutoka Kenya pamoja na Diana. Msimu huu wa Valentine, Bahati kutoka Kenya pamoja na Diana wanao hiki hapa, emtazama. Alright, hii ni moja kati ya couple yenye nguvu kubwa na huenda ukawa unaitazamia siku kama ya leo kama hauna mpenzi au kama umetendwa ama uko sehemu kidogo na haujui nini kinachoendelea kwenye maisha. Hii ni couple ya kuweza kutazamiwa. Alright, twenzetu kwenye ya tano siku ya leo. Ya tano moja kwa moja inakwenda kwenye hizi tips muhimu ambazo unatakiwa kuzifahamu. Tips hizi muhimu unatakiwa kuzifahamu katika msimu huu wa Valentine. Kumbuka ya kwamba upendo unaongeza siku za kuishi kwa mwanadamu. Mtu yoyote ambaye anakosa upendo, aidha kwa wazazi ama kwa watu wake wa karibu, siku zake za kuishi zinapungua zaidi, na hii kwa mujibu wa Google pamoja na Wikipedia. Upendo unaongeza siku za kuishi kwa mwanadamu. Lakini la pili zaidi ambalo linazungumzwa ni kwamba upendo unaleta tabasamu. Mtu yoyote anapokosa upendo hukosa tabasamu, na tabasamu maana yake ni kwamba ndani yako kuna kitu ambacho umekibeba ambacho pengine kimekufurahisha.
Tips ya tatu inasema kwamba upendo unaleta faraja. Mtu yoyote ambaye anakosa upendo basi hukosa faraja. Leo hii kwenye zile tano kali tumekuja pia na tips kidogo kuhusiana na Valentine's pamoja na masuala ya upendo. So pendaneni ili kusudi maisha muweze kuyaongeza katika siku za usoni kwenye kuishi kwenu huku duniani. Hizo leo zilikuwa ni zile tano kali kupitia kwenye The Package kwenye siku hii ya Valentine's Day. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unaweza ukatufollow pia kwenye page yetu ya Instagram kama Lokoma Television, na don't forget to subscribe for our YouTube channel kupitia kwenye akaunti yetu ya Lokoma TV. Happy Valentine's Day.